Ziko lake zaidi ya gigigigi, ananipenda tu mimi mimi, siachi pengo kwake ni ngingingingi. Lelelelele, acha wapige vigerege, penzi letu limepasua anga, yani mbele kwa mbele. Ndelelelele, acha wapige makelele, shila watu wananyapia, yetu si mbele kwa mbele, kazaliwa mbele mbele, kazaliwa mbele. Ai, huyu mtoto bara kazaliwa mbele mbele, kazaliwa ati swaga zake bambata azilo zilo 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 zilo, akitembea nyuma Singida dodo azilo zilo zilo.
Yes, mtazamaji wa Clan TV, karibu sana kuipigia jicho Clan TV Online. Mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku ama Libero, jezi namba 4 mgongoni. Bwana, mara nyingi tunasema ting tapa ting ama kitu baada ya kitu, alafu mwisho namalizia elimu burudani. Clan TV, ting tapa ting, kitu baada ya kitu, elimu burudani. Leo katika elimu burudani leo bwana tunajikita kwenye burudani. Sasa katika burudani leo tuna kijana wa muziki hapa wa Bongo Flava anakwenda kwa jina la H Brown. Kwa nini unaitwa H Brown?
Ni jina langu mwenyewe halisi, naitwa Hussein ya Hussein Toshi. Kwa nimechukua H nikaweka pale, nikaongezea na brown, nikaona kitu kizuri, yeah.
Yaani kwa nini umetumia Brown? Inatokana na nini?
Brown ni kitu ni rangi ninayoipenda unajua. Yeah. Nilivyoweka pale nikaona kitu kizuri na nikaona jina jepesi na jina fupi tu, nikaona ya linanifaa.
Labda mtu akikuuliza kwamba H Brown umeanzia wapi muziki wako, kwa sababu bado unapambana na harakati za kutafuta tundu au kutoboa, pengine labda ulianzia wapi muziki wa Bongo Flava?
Yeah, nimeanzia tangu nipo shule. Nimeanzia tangu nipo shule, nimeaso ni mpaka hapa nilipofikia.
Kwa sasa pengine labda una ngoma ngapi
Mpaka sasa hivi na ngoma tatu.
ambazo
Yeah, ambazo tayari na nisha rekodi. Yeah, na moja nishatoa video ipo YouTube. Yeah, inaitwa Kazaliwa Mbele. Ngoma yangu nimetoa ipo YouTube inaitwa Kazaliwa Mbele. Ukiandika Danadana TZ unaweza ukaipata. Ukiandika Kazaliwa Mbele unaweza ukaipata. Ukiandika H Brown ya hivyo. Audio so nimefanya studio iko Mbagala ya Dupi, Dupi Lilai, Applies Music. Ya ndo nimefanya audio nzuri. Yo producer mkali ya hivyo. Na video nimefanya Kitama Production. Ya kwa director Good Brown ndo nimefanya video.
watu wanakufananisha na Jux, na watu wengi sana wamekuwa wakiongelea kwamba labda Jux, Jux, Jux. Wewe una mahusiano yote na Jux?
So Jux sina undugu naye. Ya sina undugu naye na watu wengi ndo wanavyosupport hivyo, wanavyonifananisha na Jux. Ya ila
Wewe unadhani Jux umefanana naye kwenye kitu gani?
Jux nimefanana naye, wanachonifananisha sura. Ya wanaona kama sura kama mapacha vile, unajua wengi wanavyoongea kwamba mimi naye tumefanana. Lakini mimi kwa sababu mimi mwenyewe sijioni, naona kitu changu cha kawaida na nakiona kitu kizuri kwa sababu namkubali.
Sio kwa sababu labda katika kuimba Jux ni mzuri sana kwenye kupita kwenye zile biti ambazo kama za hip hop. Unajua muziki anaofanya Jux, R&B yake anayoifanya ni kama muziki fulani ambao anadondoka sana katika mianguko ya watu wa hip hop. Labda namna anavyoanguka na wewe unavyoanguka, kwa jinsi nilivyosikiza wimbo wako Kazaliwa Mbele, biti sio ya labda sio ya Bongo Flava hivyo, sio ya kapuka, lakini ni biti fulani ambao unaona hata mtu hip hop anapita nayo. Labda na Jux naye kwa sababu anapita hivyo, uoni labda pengine wanakufananisha namna ya mianguko yako katika nyimbo ama katika biti mle, labda ndio anakufananisha na Jux.
Mimi kitu kama hicho siamini. Unajua yeye anavyoimba yeye na mimi ninavyoimba mimi. Lakini ni kweli kwa sababu anapita sehemu kama hizo na Jux ni msanii mzuri na sehemu kama hizo anafanya vizuri. Yeah. Lakini mimi siamini kitu kama hicho. Wanachonifananisha wao kwamba mimi nimefanana naye sura, ya muonekano hivi kidogo, ya hivyo.
Nini unakihitaji sasa hivi kwa mashabiki ambao wanakufuatilia H Brown?
So ninachokitaji ni support zao, mashabiki wani support, waende kuangalia kazi yangu YouTube, wakiandika Danadana TZ wanaipata, wakiandika Kazaliwa Mbele wanaipata, ya hivyo support zao.
Mtu akihitaji kukupata kwa sasa labda katika mitandao ya kijamii,
Instagram natumia HBrownTZ, ukiandika HBrownTZ unanipata, ya uende ukanifollow nini fresh. Na YouTube Danadana TZ, ya ndo ninayotumia account ninayotumia kuposti kazi zangu.
labda sasa kwa sasa hivi labda tunaona wasanii wengi wanafanya kazi zenye ubora, wasanii wengi wanafanya kazi kubwa. Sasa wewe labda una management yote inayokusimamia kwa ajili ya kufanya kazi kubwa kama wanazofanya wengine?
Management sina, ila na watu wanaonisimamia.
Ya wanaonisaidia, wanaonipush mpaka hapa nilipofikia. Na cha kwanza cha kusema, naomba wanisupport, wanaonisaidia, ya waoneshe nguvu zao, waoneshe moyo wao. Kijana mwenzao naweza nikafika pale, ya nikafikia malengo, labda ndoto zangu nikafikia. So nachoomba na chingine atokee hata mtu kunisaidia kwa kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Ya hivyo yani.
Msanii gani unamchukia na msanii gani unampenda katika Bongo Flava?
Hakuna, wote nawapenda.